Chukua leo milioni 2 ukaenda ukanunua mzigo sijui labda Kariakoo, ukauza kesho na kesho kutwa, ukarejesha milioni 2 yako, ukarudi Ijumaa ijayo tena ukachukua milioni 3 na yenyewe ukaenda labda ukauza tena ukachukua viazi ukapata faida, ukairejesha yote, unaruhusiwa tena kuja kuchukua wiki nyingine.
Kwa majina naitwa Maria Mtatiro, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kisarawe tu. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa la wajane wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Mimi ninapenda kuchukua nafasi hii kulishukuru shirika la LFC ambao wamesapoti kwa kuwagawia wajane wa kata ya Kisarawe tu sare, ikiwa ni sehemu ya mchango wao katika maadhimisho haya, kwa sababu wajane hao walikubaliana kuwa na sare, lakini kwa sababu ya hali ya uchumi wa baadhi yao wengine walishindwa kushiriki, lakini shirika hili limekuwa ni msaada sana kwa hao wajane.
Kwa kifupi ni kwamba unaweza ukachukua mara nyingi uwezavyo ndani ya mwaka mmoja kama unarejesha vizuri, na unaweza ukaongezea kiwango kadri unavyoweza kulingana na biashara yako. Ina maana ya kwamba kama mtu unachukua milioni 5 kila mwezi, kwa mwaka unakuwa umechukua shilingi ngapi?
Wametoa sare kwa wajane zaidi ya 60 na kata yangu ina wajane 180.
Unachukua milioni 5 kila mwezi ukirejesha, kwa mwaka itakuwa ni shilingi ngapi? Wewe chukua 12 mara milioni 3,
Kwa wajane 60 wamenufaika kupata hiyo sare ambayo imewawezesha wao pia kujisikia miongoni wa wajane na kushiriki mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea na wenzao katika uzinduzi wa jukwaa hili.
milioni ngapi? Haya, niambie ni wapi unaenda kukopa benki wakupa milioni 10? Wapi? Hata hawa microfinance wasiwataje, wao wenyewe wana watu 500, 200,000, 400,000, milioni 1, milioni 3, hazipiti hata milioni 5, wako huko chini, na zenyewe unajua riba kubwa, hamjui.
Tunawashukuru sana wadau wetu wamewasaidia sana, lakini pia wajane hao wana mahitaji mengi kama ambavyo tumesikia risala yao.
Wanaandikia pale kwenye fomu, utalipa 3% kwa mwezi.
Wana mahitaji, wengine wanahitaji bima ya afya, wengine wanahitaji mavazi, wengine wanahitaji pia nishati ya kutumia kama gesi kwa ajili ya kuwarahisishia maisha yao.
Wewe unaiona ndogo? 3% kwa mwezi ni riba kubwa, hata magari hayataji hilo. Tunaelewana jamani? Pili, kuna wale wenzangu ambao wanasema sisi
Asanteni sana, Mungu awabariki.